Kumekuwa na ongezeko la joto jijini Dodoma, huku wakazi wa jiji hili wakilalamika pengine hali hii inasababishwa na ongezeko la watu tangu hapa palipotangazwa kuwa jiji, huku wakihofia pengine joto la Dodoma tayari limefikia lile la Dar es Salaam.
Mimi naitwa Maneno Saidi Mpanda na nimetembea tu Dodoma hapa na masuala ya kiofisi, lakini ni mkazi wa Kibaigwa, mkoa huu wa Dodoma, wilaya ya Kongwa. Ndio, uko unasemaje mwandishi lini niweze?
Pengine unadhani ni kweli jiji Dodoma kumeongezeka joto na nini kinachangia kuongezeka kwa joto?
Sawa. Ni kweli Dodoma joto limeongezeka, lakini kikubwa kabisa Dodoma siku za nyuma ilikuwa ni mji ambao ulikuwa kwa kweli ulikuwa unakuwa taratibu sana. Lakini kutokana na tangu tumepata nafasi ya kuwa makao makuu, watu wamekuwa wengi, gari zimekuwa nyingi, jambo ambalo limesababisha kuna joto, kuna joto. Ni kama Dar es Salaam tu sasa hivi. Hiyo hali nayo kwa kweli inaleta shida, sababu mwingiliano wa magari nafikiri inaweza kawa hata ni tatizo la hali ya hewa imekuwa nzito katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo mimi ndo maoni yangu kwamba joto ni kweli Dodoma ni tofauti na miaka 10 ya nyuma, joto limekuwa kali. Ndo maoni yangu.
Pengine nini kifanyike sasa?
Kifanyike sasa ni swala zima la wataalamu, lakini kama sisi wananchi nafikiri tunatakiwa sasa tupande sana miti, tuhifadhi mazingira, watu wasichafue kwenye vyanzo vya maji, lakini wale waliokuwa wako kwenye mujibu wa sheria ambao wanafahamu nini maana ya mazingira, kwa kweli wasimame katika nafasi zao ili kuhakikisha kwamba makao makuu inakuwa salama, sababu hata ukipita mazingira maeneo mengi Dodoma haijakaa vizuri, ukizingatia kwamba tayari ishakuwa ni makao makuu. Kwa hiyo inatakiwa wale wataalamu wachukue wajibu wao ili kuhakikisha kwamba mji unakaa vizuri na hii hali ya joto inapungua.
Naitwa James Daudi, niko hapa Dodoma mjini, maeneo ya kisasa ndio nakoishi. Wala sio kwamba eti mji umekuwa, hapana, ila tu sema kuna tunaposikia huko kwa wenzetu kwamba joto limekuwa kali, inawezekana kweli joto limeshakuwa na joto kweli wakati fulani linaongezeka na kuwa kali, lakini zaidi kweli upandaji wa miti ukataji wa miti kweli unaathiri, umeathiri sana. Hata tunapoenda vijijini kule tunakuta ni kweupe, hata mahali pa kupumzika hakuna. Sasa kwa hali hiyo joto kweli tunaona linaongezeka, joto linaongezeka kwa sababu hakuna mahali ambapo labda mti upoze ile joto, hakuna. Kwa hiyo ni ukataji wa miti tu na mikaa na watu, lakini kwa hapa mjini miti mingi, baridi tunaiona, lakini nenda vijijini kuna joto kweli kali linaongezeka. Kwa hiyo labda tujitahidi tu kupanda miti na tuweze hasa vijijini kule wajitahidi wapande miti. Karibu kila kaya ikipanda mti mmoja wa kivuli, kaya hiyo kivuli, tunawezekana tukarejesha hali nzuri ya upepo na joto ambayo tumelizoea.
Mimi naitwa Abdalla Jumanne Ali.
Bwana Abdalla, vipi joto limeongezeka kama wanavyosema kweli, na pengine nini kwa maoni yako kinachangia?
Ni kweli joto limeongezeka sasa hivi kwa sababu ya jua limekuwa ni kali sana. Ndio, kwa sababu ya hali ya hewa ya Dodoma. Ikifika muda kama huu wa mwezi wa 11 huu, mwanzoni mwanzoni jua linakuwaga ni kali sana. Ndio,
Pengine joto la kipindi hiki kulinganisha na joto la kipindi kingine, wanasema kwamba la kipindi hiki limeongezeka sana. Unadhani ni kutokana na kuongezeka kwa watu, ni kutokana na ukataji wa miti au ni kutokana na nini hasa?
kutokana na uongezeko wa watu, sio hata ukataji wa miti, kwa sababu Dodoma huwa hawakati miti. Nadhani hiyo wenyewe mnajionea humu.
Kwa hiyo watu wamekuwa wengi sana. Lakini wewe ni dereva boda boda, hebu tupe kidogo hali.
Watu wamekuwa
Kwani ongezeko la watu likoje ukilinganisha na siku za hapo nyuma?
ongezeko la watu, wamekuwa watu ni wengi sana, hata kama ni kijiweni kwangu tu pale, watu wanaopita ni wengi sana. Tofauti na kipindi cha mwanzo. Ndio.
Wito wako ni nini sasa?
Wito wangu. Wito wangu mimi tuendelee tu kupanda miti basi. Haina uwezo ukasema kwamba watu waondoke sijui Dodoma, haiwezekani.
Mimi naitwa Ana Tarimo, niko hapa NCC, nini PSPF karibu na Makole Hospitali, mjasiriamali mdogo mdogo, najihusisha na uuzaji wa vinywaji vya baridi kama juisi, soda na maji.
Nashukuru, kwa upande mwingine nashukuru watu wanazidi kuja kunywa vitu vya baridi kama juisi, maji kutokana na joto ambalo linazidi kuongezeka kila siku, joto linazidi kuwa kali sana mpaka usiku. Ushauri wangu naotoa kwamba watu watunze mazingira ili tu balance, yani kama ni joto liwe kiasi, baridi kiasi, maana joto limekuwa kali sana mpaka usiku watu wanashindwa kulala. Kwa hiyo ndio ushauri yangu.
Pengine unadhani nini kinapelekea kuongezeka kwa joto?
Kitu ambacho kinapelekea kuongezeka kwa joto, ukataji wa miti, vitu kama hivyo, kuchoma misitu na nini, ndio vinasababisha sana kuongezeka kwa joto.
Ila Dodoma ni jiji, kuna misitu kule. Wengine wanasema pengine kuna kuongezeka kwa watu, population imekuwa kubwa sana Dodoma. Pengine unadhani hiyo ni sababu, na wewe pengine unaonaje wewe kwa maoni yako?
Yeah, inawezekana kwa upande mwingine kwa sababu watu wanavyozidi kuongezeka ndio shughuli mbalimbali za binadamu zinaongezeka na uharibifu wa mazingira, kwa hiyo unaenda kupelekea kuongezeka kwa joto.
Mwananchi Digital imemtafuta mchambuzi wa hali ya hewa Joyce Makwata kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA kutaka kujua zaidi hasa kuhusiana na hali hii ambayo ipo hapa jijini Dodoma. Hello? Hello?
Halo?
Nazungumza na Joyce Makwata.
Ndio. Okay, naitwa Joyce Makwata.
Ndiyo,
Makwata, mchambuzi wa hali ya hewa.
kutoka mamlaka ya hali ya hewa.
Hali ya hewa Tanzania, ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na kuongezeka kwa joto kwa jiji la Dodoma. Nilikuwa nataka kupata kufahamu pengine kutoka TMA hii inasababishwa na nini hasa, na hichi ambacho kinaendelea kwenye jiji la Dodoma sasa hivi ni nini hasa?
Aha. Kwa ufupi tu labda tuseme kwamba uwepo wa hali ya joto kwamba Dodoma mpaka sasa hivi itakiwa ianze kupata mvua za vuli ambazo kwa kawaida zinaanza Novemba,
Ndio.
lakini tunaona kwamba kwa mkoa wa Dodoma mvua zinatarajiwa kuanza Januari 2022, 2023.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa uwepo wa hali ya ukavu kwa ujumla na mvua kuto kunyesha inasababisha pia joto liwe hali ya joto kuongezeka katika maeneo mengi, sio tu Dodoma peke yake, na mikoa mingine ambayo kwa sasa haijaanza kupata vipindi vya mvua.
Ndio. Ndio.
Ndio, kwa hiyo tunatarajia hii hali ya ukavu iendelee kwa maeneo ya mkoa wa Dodoma kuanzia Novemba, lakini kuanzia Januari tunatarajia mvua zianze kunyesha katika maeneo hayo, hususan wiki ya pili ya Januari 2023.
Ndio.
Kwa hiyo tunatarajia hali ya ukavu iendelee katika maeneo ya mkoa wa Dodoma, lakini pia kwa sababu mvua hakuna, mvua hazitoshelezi, tunatarajia pia hali ya joto iendelee kuwepo katika maeneo hayo na baadhi ya maeneo mengine ya nchi.
Ndio.
Ndio.
Baadhi ya watu ambao tumezungumza nao wamesema pengine joto la Dar es Salaam, I mean la Dodoma linataka kukaribiana na la Dar es Salaam. Pengine hali ya viwango vya joto tutegemee kuanzia nyuzi joto ngapi kwa ngapi kwenye hichi kipindi ambacho unakisema, na pengine wito wako sasa kwa wakazi wa Dodoma.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ambayo sasa bado hatujafanya tathmini ya kujua kwamba tutarajie kiwango cha joto cha kiasi gani katika maeneo mengi nchini, lakini mpaka kufikia siku ya jana tarehe 27 baadhi ya maeneo yameweza kuripoti viwango vya juu vya joto vinavyofikia nyuzi joto 36 ikiwemo mkoa wa Tabora, lakini pia maeneo ya mkoa wa Katavi ambayo ameweza kuripoti viwango vya juu vya joto mpaka kufikia siku ya jana. Lakini bado hatujaanza kufanya tathmini katika maeneo mengi ya nchi tunatarajia kiwango cha joto kuwa cha kiwango gani. Labda mpaka kufikia Jumatatu tunaweza tukawa tumejua kwamba kiwango cha joto kutokana na mifumo ya hali ya hewa inavyoonyesha kinatarajiwa kufika kiwango gani kwa ufupi.
Ndio.
Lakini pia tunazidi kutoa ushauri au kwa wananchi kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa zinazotolewa zinazohusiana na uwepo wa kipindi cha ukavu, lakini pia vipindi vya joto ambavyo vinaendelea na tahadhari zozote ambazo zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa, watu waweze kuzifuatilia ili kuweza kujua ni namna gani tunaweza tukajinusuru na hali halisi ambayo tunayo kwa sasa ya upungufu wa mvua nchini.
Hii ni ripoti ya Mwananchi Digital kutoka hapa Dodoma, kama alivyotuambia Joyce Makwata. Kama unajiandaa kuja Dodoma kwa siku za hivi karibuni, na wewe mkazi wa Dodoma pia jipange kwa ajili ya hili joto ambalo tayari ametuasa kuhusiana na hili joto ambalo linaendelea kwa jiji la Dodoma, na tunalitegemea hasa mpaka lini litamalizika.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.